Kwanza nipongeze mamlaka zetu za maji kwa kazi nzuri ya kuendelea kutatua changamoto ya upatikanaji wa maji kwenye kata ya Mtonga pamoja na mji wetu wa Korogwe. Tatizo la maji limekuwa ni tatizo la muda mrefu, na nakumbuka Mheshimiwa Chatanda alikuwa analalamikia sana katika vikao vyetu vya RCC, lakini pia kila kiongozi aliyekuja hapa, hata waziri mkuu alipokuja, moja ya kero kubwa ilikuwa ni upatikanaji wa maji kwenye eneo hili la Mtonga. Kwa hiyo nafarijika kuona kwamba Dokta wetu John Pombe Joseph Magufuli ameleta fedha milioni 67 kati ya milioni 92 ili ziweze kukamilisha ufungaji wa pump utakaohakikisha sasa maji yanapatikana kwa wingi na kwa wakati katika kata yetu ya Mtonga. Kwa hiyo nipongeze sana mamlaka ya maji kwa namna ambavyo mmejipanga vizuri kuhakikisha mradi huu mnaukamilisha kwa wakati. Na mimi nafarijika kuona kwamba mmeahidi hapa tarehe 15 mradi utakuwa umekamilika, na bahati nzuri ni kukamilisha tu masuala mazima ya pump na matenki yako tayari, mmeunganisha mabomba ambayo yatakiwa kuunganishwa na pampu mpya. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba hicho ambacho mmekiahidi hapa leo kitaenda kukamilika kwa wakati. Kwa hiyo nikuhakikishie mwenyekiti na wananchi wa Mtonga kwamba hili tatizo la maji katika mji wetu wa Korogwe na hasa kata zetu hizi za Mtonga linaenda kuwa la kihistoria. Na nimeambiwa pia na mitaa ya jirani hapa. Kwa hiyo na wenyewe wanaenda kupata maji ya uhakika. Rai yangu na ombi kwa wananchi, kwanza tuendelee kutunza chanzo cha maji, kwa sababu chanzo chetu cha maji hiki kinaleta maji kwa gravity. Kwa hiyo maana yake lazima tuendelee kutunza vyanzo vya maji ili maji yaendelee kupatikana katika matenki yetu. Tusipofanya hivyo, tutakuwa na miundombinu, tutakuwa na pump, tutakuwa na chujio, lakini maji hayatafika kwa sababu tutakuwa tumeharibu vyanzo vya maji. Kwa hiyo tuhakikishe wananchi ambao wanapenda kulima kwenye kingo za mto, maana mto wetu huu ni mto Pangani, tuhakikishe tunawaelimisha wasilime katika kingo za mito yetu au katika kingo ambazo ndio vyanzo vya maji katika mji wetu. La pili, na imani tuna kamati ya maji au mamlaka yetu inasimamia, mamlaka inasimamia. Kwa hiyo mamlaka itaendelea kusimamia, lakini wananchi lazima tuendelee kutii kulipa bili za maji ili mamlaka zetu ziweze kujiendesha. Bila kufanya hivyo, mradi wetu ukiharibika kidogo, utabidi kukaa kuomba hela serikali kuu. Lakini tukiwa tunalipa kwa wakati, maana yake mamlaka yetu itakuwa na fedha, na hata kama kuna hitilafu ndogo watakuwa na pesa na uwezo wa pesa kwenda kununua hicho kifaa kuja kukifix katika eneo ambalo inatakiwa kuwa fixed. Tuendelee kuiunga mkono serikali ya Rais Magufuli. Inafanya kazi nzuri, inajali wananchi wake, haina ubaguzi, awe ni CCM, awe ni Chadema, awe ni Kafu, awe ni mtu ambaye anakuja kwa mara ya kwanza katika mji wetu, atakuja kuyatumia haya maji. Kwa hiyo hakuna namna nzuri zaidi ya kumshukuru Mheshimiwa Rais zaidi ya kufanya mambo makubwa mawili. La kwanza, kumwombea dua, afya, maisha marefu, ili aweze kutimiza yale ambayo anataka kuyatimiza katika nchi yetu. Lakini la pili, kuendelea kumuunga tarehe 28 ili yale ambayo amepanga kuyafanya kwa miaka 5 ya kuja, basi ayafanye vizuri zaidi kuliko aliyofanya katika miaka 5 hii ambayo tumeimaliza.
Mimi kama mkuu wa wilaya na kamati yangu ya usalama tutayasimamia ili kuhakikisha kwamba mradi huu basi unawahi kukamilika kwa wakati na ile kero ya wananchi inaisha. Kusema kweli, mkuu wa mkoa, maji ni hitaji kubwa sana la wananchi, na hapa tulipo hapa kero ya maji ni kubwa mno, hasa kwa upande wa Korogwe mji. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali yetu hii ya awamu ya tano chini ya uongozi mahiri wa Dr. John Pombe Magufuli kwa kuhakikisha kwamba ile kero iliyokuwa inasumbua kwamba ipatikane pampu kubwa ili maji yaweze kuwafikia wananchi wengi imetatuliwa, na wewe mwenyewe mkuu wa mkoa umekuja hapa kushuhudia hili. Magufuli oye!
Hizi ni ahadi ambazo tunaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Basi mheshimiwa, sisi tutatekeleza, lakini tunasema tunashukuru kwa sababu mheshimiwa waziri alipita na akaahidi milioni 67 zimefika, pampu imenunuliwa. Tutaenda kuifunga ndani ya kipindi hiki cha muda mfupi, tarehe 15 watu waweze kuongezewa hali ya upatikanaji wa maji. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hapa kuna mgao wa maji katika mji huu wa Korogwe. Kwa hiyo manake pampu hii leo inaenda kutatua ule mgao. Pampu iliyokuwepo ni ndogo, tunafunga ni kubwa, then tunategemea malalamiko ya maji yapungue au yaondoke kabisa, kwa sababu watu wataenda kupata maji zaidi ya masaa 16 katika siku moja.
Ni mradi wa maji Mtonga ulianza kutekelezwa mwaka 2017 kwa awamu. Tumejenga kwa awamu ya kwanza ambayo ilitekelezwa mwaka 2017 hadi 2000 na 18 na ukaanza kutumika mwaka 2018 kwa maana kutumia miundombinu ya zamani ambayo mwanzo tulikuwa na kisima cha maji cha Mtonga, lakini baada ya kuona kwamba uwezo wake wa kisima umeshuka, tukaamua kuchukua maji kutoka kwenye chanzo cha mto Pangani. Kwa maji yanatoka chanzo cha mto Pangani mita 900 kutoka hapa kwa gravity hadi hapa. Ili ni eneo la chujio. Kwa hiyo kazi yake ni kuchuja maji kutoka mtoni, then kuna sample kama hizo kuna rings hapo, tunachukua na maji tunapeleka kwenye matenki hapo kule juu ya minara. Kwa mradi kwa awamu ya kwanza uliisha 2018. Kwa hiyo ikawa imebaki kazi ya awamu ya pili ambayo ilikuwa ni ununuzi wa pampu kubwa pamoja na kumalizia line raising main, bomba la kupandisha maji. Kwa kazi ambayo imefanyika kwa hii awamu ya pili ni ujenzi wa kibanda cha pampu, kukamilisha hiyo line ambayo inapandisha maji kwenye tenki. Kuna kipande kilikuwa pale barabara ya lami tulikuwa tujavusha.
Tatizo la maji lilikuwa lina kithiri sana ndani ya mtaa huu wa Mtonga, lakini kwa kuwa tulikuwa tunashirikishana na meneja hapo, alikuwa kila akija pale matatizo ya maji yanakuja mara kwa mara. Kwa akasema kuna swala la pampu ndio linalotoa tatizo. Kuna pampu imeagiziwa, ili swala la pampu likishafika hapa, swala la maji litakuwa limepungua kabisa ndani ya mtaa Mtonga huu. Kwa hiyo akanionyesha swala hili la mtaro walikuwa wanauchimba huu mkubwa huu. Sema huu mtaro tunachimba kwa ajili ya pampu hii. Kwa hiyo pampu tukishafunga hapa, swala la maji mwenyekiti litakuwa limepungua kabisa kabisa. Kwa hiyo tunasubiri swala hilo. Afunge pampu tujue swala lingine.
Na mna changamoto gani zingine?
Changamoto kubwa ndani ya mtaa huu kubwa sana, kilio ni cha maji sana.
Maji.
Maji sana kila sehemu unapokwenda mkuu, kilio ni maji. Maana jamii imekuwa kubwa, maji ni kidogo sana sana.
Kwa hiyo inakuwa ya shida.
Shida.